Mambo vipi? Natumaini uko poa kabisa na shughuli zako zinakwenda safi. Of course, unajua na unafahamu vizuri kabisa kwamba Diamond Platnumz mpaka sasa hivi amedeti na warembo mbalimbali, na warembo hawa wanafahamika vizuri kwa sababu sifa moja, ukideti na Diamond Platnumz lazima ujulikane na lazima watu wakufahamu nje ndani, una tabia gani, una mienendo gani, na kwa ni rahisi sana kufahamika. Na kati ya watu wote ambao mpaka leo hii wanasifiwa sana kwamba walikuwa ni the best choice ya Diamond Platnumz, basi hauwezi kumsahau Zari the Boss Lady. Familia ya Diamond Platnumz hadi kesho inamsifia sana kwamba Zari alikuwa ni mtu aina gani jikoni, anapenda sana kupika, ni mtu ambaye anapenda familia, ni mtu mwenye upendo na vitu kama hivyo. Hiyo ndiyo sifa kubwa kabisa ambayo Zari alipatiwa baada tu ya kuachana na Diamond Platnumz. Lakini kwa Hamisa hatujawahi kusikia sifa nzuri. Mara nyingi sana kuna ugomvi kati ya mama mzazi wa Diamond Platnumz pamoja na Hamisa, hivyo inakuwa ni ngumu sana kusikia lolote zuri kutoka kwenye familia ya Diamond Platnumz. Lakini kwa Tanasha Donna alipata sifa nzuri na baadaye akapata sifa mbaya. Mpaka sasa hivi ilikuwa ni 50-50 kwamba kuna sifa nzuri na kuna sifa mbaya kutoka kwa Tanasha Donna. Baadhi ya sifa nzuri ilikuwa ni mtu ambaye hapendi kujibizana mtandaoni. Ukilinganisha na wanawake wote wa Diamond Platnumz, Tanasha alikuwa ni mwanamke ambaye anajielewa sana, si mwanamke wa kujibishana ovyo mitandaoni. Lakini kuna sifa ambayo Tanasha toka kipindi kile alikuwa nayo, lakini this time imeonekana kwamba imekithiri, imezidi sana baada tu ya kuachana na Diamond Platnumz, hadi watu wanajiuliza kwa nini sasa hivi Tanasha amejiachia kiasi hiki, kwa nini anafanya vitu kama hivi. Na mbaya zaidi, sasa hivi Tanasha Donna yupo katika dini ya Kiislamu na vitu ambavyo anavifanya haviendani kabisa na maadili ya dini ya Kiislamu. Sasa hivi tunamfahamu Tanasha kwa jina la Bi Aisha, ndio jina ambalo alipatiwa baada tu ya kuingia kwenye dini ya Kiislamu. Lakini kuna vitu mbalimbali ambavyo Tanasha itabidi afundishwe au afunzwe baada tu ya kuingia kwenye hii dini, kwa sababu kuna vitu anavifanya na vinaonesha kabisa kwamba vipo kinyume na dini ya Kiislamu na maadili ya Kiafrika. Of course, Tanasha sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye anatupia picha sana Instagram, lakini kuna baadhi ya picha ambazo sio nzuri, na hizi picha ndizo ambazo zimeleta gumzo na maswali mengi sana siku ya leo. Kuna picha ambayo Tanasha ameiposti siku ya leo, na hii picha inaonyesha sehemu ya chini hapa kwenye mapaja yote, yani unaona vizuri kabisa, lakini pia namna ambavyo amevaa na umbo lake lilivyobadilika sasa hivi. Watu wanasema kweli Tanasha Donna sasa hivi amebadilika, na nini haswa ambacho kinamfanya au kumpelekea aweze kuposti picha za namna hii kupitia Instagram? Kwa sababu Instagram wanaona watu mbalimbali, kuna wakwe, kuna nini. Sasa inakuwaje Tanasha anaposti picha kama zile? Dhumuni lake haswa ni lipi? Of course, labda at least angekuwa anatangaza tangazo la bikini au zile chupi ambazo amevaa na nini, lakini pale chini hakuna caption yoyote. Caption aliyoandika ameandika this is me. Huu ni mwonekano mpya kabisa wa Tanasha Donna, na kama ambavyo najua mwaka jana kulikuwa kuna stories hapa na pale kwamba Tanasha amebadilisha umbile lake, amebadilisha mwonekano wa makalio yake na sasa hivi yupo hivi. Na kiukweli ukitazama picha za zamani za Tanasha Donna na ukija kulinganisha na picha za sasa hivi, kuna utofauti mkubwa sana ambao Tanasha anaonekana nao. Lakini watu wanamsihi sana na kusema kwamba Tanasha, hizi picha si nzuri kuziposti kwa sababu wewe sasa hivi ni mama wa mtoto, lakini pia upo katika dini ya Kiislamu. Dini ya Kiislamu mara nyingi sana haipendezewi na vitu kama hivi. Ukiachana tu na dini ya Kiislamu, hakuna dini ambayo inapendezewa na nguo na mavazi kama ambayo Tanasha Donna ameyavaa siku ya leo. Watu wanasema itabidi abadilike na asiwe na hii tabia, kwa sababu hii ni tabia Tanasha alikuwa nayo toka kipindi ambapo anaanza na Diamond Platnumz. Kipindi kile watu wengi wakaanza kumshambulia kwamba anavaa nguo ambazo haziendani na maadili ya Kitanzania na vitu kama hivyo. Kuna baadhi ya watu wakasema kwamba alikuwa anavaa vile kwa sababu ya Dar es Salaam ni joto sana, ndio maana alikuwa anavaa mavazi kama yale. Lakini sijajua kwa hali ya Nairobi kama inaruhusu sana kuvaa mavazi kama yale, na kama inaruhusu mbona wengine hawavai? Hilo ndio swali kubwa sana siku ya leo. Watu wanasema Tanasha sio vizuri, itabidi ubadilike na uweze ukakaa kwenye mstari mzuri kabisa kama wanawake wengine wa Diamond Platnumz. Mbona wanavaa vizuri, wanajiheshimu na wanapendeza. Kwa mfano Hamisa anavaa vizuri tu na anapendeza na vitu kama hivyo, lakini kuposti picha kama zile sio vizuri. Hivyo Tanasha ameonywa Na ameshambuliwa sana leo kupitia Instagram na watu wengi wanasema kwamba sio vizuri. Asante sana, naitwa Hansi David HD na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Cha muhimu zaidi uweze kusubscribe na kuminya alama kengele ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari pamoja na updates za kila siku. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.